الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله، سيد ضحكه التبسم والمشي الهوينا ونومه الإغفاء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika mwezi wa Rabiul Awwal Al-Anwar, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao tuelewa wazi ndani yake kuwa kulipatikana mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika mwezi kama hunu, kama tunavyoelezewa na ulama wa sira ya kuwa tarehe 12, yani mwezi 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, qubaila alfajri, kabla ya kuingia wakati wa alfajiri kwa kitambo kidogo, ndani ya mji wa Makka katika suqul Lail, mtaa ambao ulikuwa ukijulikana kwa jina kama hilo, katika Amul Fil, mwaka wa ndovu, ndipo palipopatikana mazazi ya Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Maana ya maneno haya ni kuwa leo ikiwa tuishi sisi katika mwezi kama hunu, usoni mwetu, mbele yetu tumelekewa na usiku kama hono, yani tumelekewa na Lailatul Milad, usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam, usiku ambao ulama katika maelezo yao wanavyotuzungumzia na pasi na kutizama adilla aqliya peke yake, ni kwamba wanavyotuelezea ulama na kwa kiakili wazungumza ya kuwa lau si usiku wa milad, yani lau si ule usiku wa kuzao Bwana Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam, basi Muislamu hungelijua masiku mengine bora yaliyoko katika Uislamu.
Yani sisi tunajua kwamba katika Uislamu pana layali al-fadhila, pana masiku ambayo yana utukufu ndani yake. Yani pana Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhani ambao tuambiwa ni khairun min alfi shahri, usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000. Katika layali al-fadhila, katika masiku bora, pana al-ashru al-awakhir min Ramadhan, yani ile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika layali al-fadhila, katika masiku ambayo ni bora, pana masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Muharram. Katika layali al-fadhila pana lailatan nisfi min shahri Sha'ban al-Mukarram. Katika layali al-fadhila pana siku ya yaumi Arafa. Hakadha zile layali al-fadhila peke yake, pasi na kutizama mengine katika dini. Katika maisha ya Muislamu asingelijua, ama katika maisha ya mwanadamu asingeliweza kuyajua masiku kama hayo lau si usiku wa milad. Bimaana haya masiku yote ambayo twayafadhilisha sisi kwa kuelezewa na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, zilizawa siku hizi, ama zilizaliwa kwa lugha ambayo yatumika, zilizaliwa siku kama hizi na usiku kama hunu wa kuzawa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam. Lailatul Maulid alladhi kana lid-dini sururun biyawmihi wazdiha'u yawma nalat biwad'ihi ibnatu Wahab min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u wa atat qaumaha biafdal mimma hamalat qablu Maryamu al-'adhra'u mawlidun kana minhu fi tali'il kufri wabalun alayhim wa waba'u alayhi afdalu salatu wasalam. Kwa hivyo usiku ambao umetulekea ni usiku mkubwa sana, usiku wa nur, usiku wa kutokeza na kudhihiri katika alamu dhuhur, ulimwengu wa wazi, nuru ambayo iliweza kupita katika albutun wa dhuhur, katika alamu alkhafa. Sisi tunapoishi katika dunia hii twaishi tukijua kuna sehemu mbili ambazo tumezipitia, bado na sehemu ya tatu na ya nne. Sehemu ya kwanza ambayo tumeipitia na ya pili ambayo tuko kwa sasa ni alamul khafa. Sisi tulikuwa katika ulimwengu wa al-khafa. Hakuna Muislamu yoyote ama msomi yoyote ambaye atakataa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzitoa arwah katika mgongo wa Nabii Allah Adam alayhi salam na akazishuhudisha roho kama zile kwa kuziambia alastu bi rabbikum. Haya ni mambo ambayo yajulikana kwa kila yule ambaye amesoma hata kama ni fusuli za chini katika madarasa, kwamba katika alamul khafa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Nabii Allah Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitoa hizi roho zetu sisi sote, yani kutoka mtoto wa kwanza wa Adam mpaka mtoto wa mwisho atakayekuja, roho zote zilitolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziuliza alastu bi rabbikum, je mimi si Mola wenu? Qalu, yani qultu wa qulta wa qala wa, yani sote tulisema, mimi nilisema, wewe ulisema, ule alisema, na waliotangulia walisema, na watakao kuja walisema. Bala, kwani wewe Mola wetu ya Rabb. Kukapatikana amri, sujuduni basi ikiwa mimi Mola wenu. Kukapatikana makundi mawili, kundi la kwanza likasujudu, kundi moja likakataa kusujudu. Wenye kutuelezea ulama katika kueleza hadithi hii na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema kwamba lile kundi la kwanza ambalo lilikubali kusujudu ni wale ambao huzaliwa katika Uislamu, na lile kundi la pili ambalo lilikataa kusujudu ni wale ambao wakizaliwa huzaliwa hali ya kuwa hawako katika mila ya Kiislamu. Kukatoka amri ya mara ya pili, ikiwa mimi nyinyi mmekubali kwamba mimi ni Mola wenu, tekelezeni sijida, ni sujudieni. Kundi la kwanza lililosujudu likagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Na kundi hili la pili ambalo lilikataa kusujudu kadhalika liligawanyika mara ngapi? Mara mbili. Hili la kwanza ambalo lilisujudu, pana walobakia katika msimamo, madamu tumesujudu mara ya kwanza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima mara pili tutekeleze nini?
Sajida. Pana na wale ambao walikuja wakasema la, madamu sisi tumesujudu mara ya kwanza, hii mara ya pili bwana sisi watatufuate hunu mkondo wa pili hunu, kwa hivyo hatutekeleza sijida mara ya pili. Wale ambao walisujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao wazaliwa katika Uislamu na wakafariki katika Uislamu, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika Uislamu na atufishe katika Uislamu. Wale ambao walizaliwa hali ya kuwa wale ambao walisujudu mara ya kwanza na wakakataa kusujudu mara ya pili ni wale ambao wazaliwa hali ya kuwa ni Waislamu, wal iyadhu billah. Kabla ya kuondoka kwao duniani hutokea mambo hapa katikati, mtu akabadilisha dini yake. Katika zama kama hizi ambazo Bwana Mtume Muhammad alizungumza, yusbihu almar'u musliman wa yumsi kafiran wa yumsi musliman wa yusbihu kafiran. Mtu ataingiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni Muislamu, mtu ataingiliwa na jioni tayari ashabadilisha misimamo, mirtadi, wal iyadhu billah. Ama hili kundi la pili ambalo lilikataa kusujudu mara ya kwanza, waligawanyika mara mbili. Pana wale ambao walijuta wasema, sisi mara ya kwanza hatukufuata amri ya Mola wetu, hata hii mara ya pili tusikose, wakasujudu. Pana na wale ambao walisema la, madamu hatukusujudu mara ya kwanza na mara ya pili pia. Wale ambao walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao huzaliwa hawako katika mila ya Kiislamu na waondoka duniani hali ya kuwa si Waislamu, yani hawakupata neema ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama wale ambao walisujudu, walikataa kusujudu mara ya kwanza wakatekeleza sijida mara ya pili ni wale ambao hupata, yani huzaliwa katika mila ambayo si ya Kiislamu, lakini kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvikundua vifua vao, akavinawirisha, akavijaza nuru, wakakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Kuyazungumza haya ili tuelewe ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kadhalika alipitia katika alamaini, yani hunu hii ulimwengu sampuli mbili hii ambayo kwamba tueleza alamul khafa tulikuweko wakati hono, na sasa hivi tuko katika alamu dhuhur. Yani sasa hivi tuko miili yetu imetangamanishwa na arwahi zetu kwa darasa ndefu ama kwa maelezo marefu ambayo Bwana Mtume Muhammad alieleza hizi roho hutoa vipi katika miili. Inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika. Maelezo marefu, lakini mwisho kwamba tulitoka katika alamul khafa tukaja katika alamu dhuhur. Yani sasa hivi tuko tuonana, tujuana. Swala pengine, mbona mimi sikumbuki ulimwengu hono wa kutolewa roho zetu kuulizwa swala hilo? Pia hilo ni darasa lingine mbali. Na wenyewe wakwambia ukitaka kulielewa hilo, wewe chukua lile jiwe ambalo limechefuka na vumbi, limechefuka na maji ya mvua, limechefuka na kumea mwani, limechefuka na kukanyagwa na watu. Lile jiwe lichukue ulipasue pande mbili, yani lipasue, livunje, livunjike, upate hapa katikati, uangalie usafi wa ndani na uchafu wa nje. Ulama watuelezea kujibu swala hili kwa kifupi. Kwa nini hatukumbuki? Kwa sababu sisi tulipokuja hapa duniani, hii miili yetu ambayo imevishwa, yani hizo arwaha ambazo kwamba zimevishwa katika hii miili yetu, yani miili ndani yake kumetiwa roho, hii miili tulikuwa na sisi tukaichafua, aidha aliyetangulia ama aliyeko sasa, ikawa ni sababu ile nur ya kukubali kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukiri mbele yake, alastu bi rabbikum, mimi si Mola wenu? Bala, kwani wewe Mola wetu ya Rabb. Ndio ikawa haiji katika fikra zetu, wala hatuikumbuki wala hatuoni, hatuna macho ya kushuhudia alam kama hiyo, yani ulimwengu kama hono. Mtume Muhammad pia alipitia katika dunia mbili kama hizo, ama ulimwengu sampuli mbili kama hono, alamul khafa na alamul dhuhur. Alamul khafa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam si kama yangu mimi na wewe wala ya kiumbe mwingine yoyote. Na ukitaka kuelewa alamul khafa ya Bwana Mtume Muhammad, yani ulimwengu wa mafito, kabla ya kudhihiri kwake duniani, kabla ya kuzawa kwake na Sayyida Amina binti Wahab, baada ya kuolewa na Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, katika alamul khafa, ulimwengu wa mafito aliopitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni sampuli nyingine mbali. Na kutanakali kwake Ili aje katika alamu dhuhur, ulimwengu wa uwazi hunu, adhihiri katika dunia, pia ilikuwa sampuli mbali, haifanani na yangu mimi na wewe. Na moja katika yatakao tufahamisha hayo ni hadithi ambayo ulama wameipatia daraja ya Hasan, wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekwenda katika vita vya Tabuk, katika jeshi la masahaba wasiopungua 70,000. Mapokezi ya kwanza. Katika jeshi la masahaba wasiopungua 40,000, mapokezi ya pili. Katika jeshi la masahaba wasiopungua 30,000, mapokezi ya tatu. Tushike idadi ya chini kwamba masahaba walikuwa ni 30,000, yani katika mkusanyiko wa watu 30,000. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam iwatoka katika vita vya Tabuk, iwaja zake kuingia katika mji wa Madina, ammi yake Sayyiduna al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Sayyiduna al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni katika jumla za maammi zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amwambia, ya Rasulullah, idhan li an amtadihaka, nipe ruhusa ya Rasulullah nikusifu. Hadithi iko katika Tabrani. Nipe ruhusa ya Rasulullah nikusifu ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia ammi yake, qul la yufdhidhillahu fak, sema na Mungu hatolikhizi kanwa lako, yani hatolitoza nusra kanwa lako, yani hautoufanya ulimi wako uzungumze ya makosa. Ulama katika kuieleza dua hii Bwana Mtume Muhammad kumwombea ammi yake Al-Abbas, asema Al-Abbas aliishi miaka zaidi ya 80 na hakuwahi kungoa jino hata moja, kwa baraka ya dua Bwana Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam. Idhan li an amtadihaka, nipe ruhusa nikusifu ya Rasulullah. Mtume amwambia, qul la yufdhillahu fak, sema na Mungu hatolitoza nusra kanwa lako. Mbele ya jeshi masahaba 30,000, Saidina al-Abbas akaanza kumwimbia Bwana Mtume Muhammad nyimbo zake, yani shairi zake. Amwambia, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun thumma habatta albilada la basharun anta wala مضغة ولا علق بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهلها الغرق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق وردت نار الخليل مكتتما في صلبه أنت كيف يحترق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء والنور وسبل الرشاد نخترق. Aieleza alamul khafa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamleta mpaka katika alamu dhuhur. Yani alimwanza kumweleza Bwana Mtume Muhammad mbele ya masahaba 30,000 kwa riwaya ya idadi ndogo, kwa riwaya ya idadi ya katikati mbele ya masahaba 40,000, kwa riwaya ya idadi kubwa mbele ya masahaba 70,000. Insha Allah taala ilikuwa iko kwa sahaba mmoja peke yake, lakini ilitosha kwamba alieleza haya mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Alianza kumzungumza Mtume mbele yake Bwana Mtume Muhammad alamul khafa, katika ulimwengu wa mafito Mtume ulianza namna gani, kisha akamleta katika alamul khafa, katika ulimwengu wa mafito mpaka kuja katika alamul dhuhur. Amwambia min qabliha tibta, min qabliha tibta, ay min qabli khalqi nafsi Adam, kwa sababu nafsi wenyewe wakwambia ni muannath. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, nafsi ni muannath. Min qabliha, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam, tibta, ulikuwa mzuri ya Muhammad. Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in, katika vivuli vya peponi na katika sehemu panapohifadhiwa amana. Haithu yukhsafu alwaraqu, pahala palipochukuliwa lile jani. La taqraba hadhihi ashajara fatakuna faazallahuma ash-shaytanu anha watafiqa yakhsifani alayhima min waraqi aljanna. Yani kabla ya hiyo khasfi awraq aljanna, Nabii Allah Adam kuchukua majani ya peponi kuanza kujistiri uchi wake, na baada ya kufanya lile kosa, kabla ya hapo ya Muhammad, min qabliha tibta, kabla ya hapo ulikuwa mzuri.
Min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam tibta, fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu. Maisarat alfajri amuuliza Bwana Mtume Muhammad, Maisarat alfajri amuuliza Bwana Mtume Muhammad katika baadhi ya riwaya ambao ulama ahadithi kama hizi baadhi yao sahahahu, baadhi yao hasanahum, yani katika jumla ya hadithi pana zile ambazo kwamba ni sahihi na hasan na dhaif, na watuambie zile dhaifu yuqawwa bisahih. Mmoja wapo ni Maisara amuuliza Bwana Mtume Muhammad, mata kunta nabiyan, ulikuwa lini mtume ya Rasulullah? Mtume amwambia alayhi salatu wasalam, kuntu nabiyan wa Adam lamunjadalun fi tinatihi, mimi nilikuwa tayari ni mtume na Adam bado lasinganywa dongo lake. Min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam ya Rasulullah, tibta, ulikuwa mzuri. Fi mustawda'in fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada, kisha ukashuka katika dunia, katika ardhi hii, baada ya kuambiwa Adam na Hawa alayhim salam, Nabii Allah Adam na Ummuna Hawa, baada ya kuambiwa kwamba shukeni katika ardhi hii, na wewe ukashuka na wao. Thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, wakati hono wewe si bashar, bimaana bado hujakuja katika alamu dhuhur, wala mudghatun, wala si pande la nyama, wala alaqu, wala si pande la damu. Katika zile stage ambazo kwamba mtu hupitia, hukusanya umbile lenu katika tumbo la mama yenu kwa siku 40 mtono la manii, kisha ubadilika likawa pande la damu kwa muda wa siku 40, kisha ubadilika likawa pande la nyama kwa muda wa siku 40. Baada ya kupita siku 120 ndio hutiwa nini? Hutiwa roho. Hasa ulikuwa bado hujafika katika hali hiyo. Thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun, bali ulikuwa ni tono la manii ambalo limetengezwa kutokana na nuru ulioumbiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, iliyokuweko kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam. Bal nutfatun tarkabu safina, katika jumla ya atwar ulizozipitia uliwahi kupanda jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, ambayo Qur'ani yatuelezea kwamba bismillahi majreha wa mursaha, jahazi ile ambayo ni katika historia ya Nabii Allah Nuh. Sayyidina al-Abbas amwambia Bwana Mtume Muhammad, tarkabu safina, ukapanda jahazi, wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaq, na tayari imewafunga midomo, imewatia lijam. Nasran, Nasra ni moja katika masanamu waliokuwa wakiabudiwa wakati wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Nasran kuna Yaghutha na Yauqa na Nasra, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Sasa waqad aljama nasran wa ahlahu algharaq, huyo Nasra ambao kwamba ni mmoja katika waliokuwa wakiabudiwa masanamu, yeye na waliokuwa wakimwabudu tayari washaingia katika maangamivu, katika wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aleta gharqa katika dunia hii kwa kuangamizwa watu wa Nabii Allah Nuh alayhi salam, ma'un minas samaa wa ma'un minal ard. Mpaka Nabii Allah Nuh amtizama mtoto wake, mwambie ya bunayya irkab ma'ana, qala sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma, qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahimahu, illa man rahima Allah, wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Yale mawimbi yakaingia kati, mtoto akawa katika wenye kuangamia. Amwambie ya Muhammad ya Rasulullah, thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun, bal ni tono la mani, uko katika mgongo wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Tarkabu safina, wapanda jahazi. Waqad aljama nasran wa ahlahu algharaq tunqalu min salibin, ukawa wewe wahamishwa kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa tahara, ila rahimin, kupelekwa katika vizazi vya mamama waliokuwa wasafi. Idha madha alamun bada tabaqu, wakati kukipita generation after generation, yani baada ya kupita generation hii huja katika generation nyingine, baada ya kupita jaili hii waingie katika jaili nyingine, ukawapita wewe katika aslabi tahira ila al-arhami sharifati at-tahira, katika migongo ya mababa waliokuwa tahara, ukiingia katika vizazi vya mamama waliokuwa wasafi. Tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu waratta nara al-khalil muktataman fi sulbihi anta kaifa yahtariqu. Wewe uliupita katika jumla ya migongo ulioyapita ni mgongo wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Fi sulbihi anta, katika mgongo wake ulikuweko wewe Muhammad.
Kaifa yahtariqu, vipi Nabii Allah Ibrahim achomeke na moto aliotiwa ndani yake, moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliupelekea amri akiwaambia qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tuliwaambia moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, kwa itikadi ya Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ammi yake bwana Mtume Muhammad, mbele ya masahaba 30,000, 40,000, 70,000, amwambie bwana Mtume Muhammad, mimi naamini kwamba Nabii Allah Ibrahim wewe ulikuwa katika mgongo wake, vipi achomeke? Fi sulbihi anta kaifa yahtariqu wa anta, na wewe Muhammad lamma ulita, alamul khafa imemalizika. Hasa amleta katika alamu dhuhur, amekata pande kubwa sana hapa, yani kuna tarehe ndefu sana ameiruka, lakini ni tarehe ambayo yote yaingia katika abiati kama hizi. Amwambia wa anta, na wewe ya Rasulullah, lamma ulita, siku ulipozawa. Sisi katika Kiswahili tunasema ulita, ulipozawa. Lam yalid, hakuzawa, lam yulad, wala hakuzawa. Yani sio hakuzaliwa. Kuzaliwa ni kwamba yeye alikuwa na mtoto, ule mtoto kisha akamzalia. Fulani amezaliwa mtoto, bimaana yule fulani ana mtoto wake, yule mtoto wake amefanyaje? Amemzalia. Sasa tukisema lam yalid, Mungu hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, ina maana Mungu ana mtoto, lakini yule mtoto hakuwahi kumletea nani? Mjukuu. Lakini tuzungumze Kiswahili kitakachofahamika ambacho kama kimeenea. Wa anta lamma ulita, na wewe Muhammad ulipozaliwa. Na itakuwa maana yake kwamba wewe Muhammad ulipokuwa na mtoto, ule mtoto alipokuzalia mtoto, lakini ndivyo itakavyofahamika. Wa anta lamma ulita, na wewe Muhammad ulipozawa, yani mamake Amina alipomzaa Sayyidina Muhammad. Wa anta lamma ulita ashraqatil ardu, hii ardhi yote ilienea nur. Wadaat binurika al-ufuq, na pambizo zote za dunia zilijaa nur. Fanahnu, sisi, yani yeye Abbas na walokuweko pambizoni mwake masahaba, fanahnu, na sisi tuliokolewa hapa, fanahnu, na wengine watakaokuja, fanahnu ila qiyami saa, kwa idadi ambayo iko ya Waislamu dunia mzima. Hakuna Muislamu wa Europe ama Muislamu wa Asia ama Muislamu wa bara Afrika wala Muislamu wa bara sijui gani ambaye atasema la ilaha illa Allah kisha asikamilishe Muhammadur Rasulullah. Fanahnu, sisi sote, fi dhalika adhiya wan nur, katika hono mwangaza na hiyo nur, subulur rashadi nakhtariqu, njia za uongofu tuzipasua. Yani kuingia katika njia za uongofu na kuweza kufika katika anayotaka Mungu ni kwa sababu ya hii nur ambayo ilipatikana Lailatul Milad, usiku wa kuzaa bwana Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe asema kharajtu min nikahin la min sifahin, mimi Muhammad nimetokana na nikaha, sikutokana na haramu. Lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qattu, wazazi wangu mimi wote hawakuwahi kukutana katika haramu. Kulikuwa hakuna masala ya I love you na I love you too. La, katika wazazi wangu hakukupatikana kabisa hilo. Lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qattu, alayhi afdalu salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihifadhi kizazi cha Sayyidina Rasulillah, mababa waliombeba na mamama waliombeba wote Mwenyezi Mungu aliwalinda wasiingie katika haramu. Hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru an-nubuwati fi asariri ghurarihim al-bahiyya. Alayhi afdalu salatu wasalam. Mwenyezi Mungu alihifadhi kwa ajili ya kumkirimu Sayyidina Rasulillah alayhi salatu wasalam. Abaahu al-amjada, wazazi wake waliokuwa watukufu alimuhifadhi Mwenyezi Mungu sauna lismihi, kwa ajili ya kulihifadhi jina la Sayyidina Muhammad Ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Mimi mwingine yoyote wenye hakika na nasaba zetu ni mama zetu, na pengine katika tarehe mtu atapiga kelele, atapiga kelele, atapiga kelele, pengine atambe neno moja tu itamfunga mdomo wake, ambaye utatuambia nini wewe? Wewe mwanzo unajua nasaba yako wewe, tayari ashanguka. Lakini Sayyidina Rasulullah hakuna yoyote katika dunia hii ambaye aweza kusimama akaitilia shaka nasaba yake, kwa sababu ya sauna lismihi, kwa kulihifadhi jina lake. Taraku sifaha, wazazi wake waliacha haramu. Taraku sifaha falam yusibhum aaruhu, haikuwapata wao aibu ya kukutana katika haramu. Min adamin, toka kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, ila abihi wa ummihi, Mpaka kufika kwa babake na mamake. Saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiyya, mapote ambayo ilipita nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika nyuso zao, ghurar, katika ming'aro yao ambayo ilikuwa ikipendeza. Sayyidina al-Imam al-Hafidh al-Barzanji katika kuzungumza wale ambao nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilidhihiri na ikaonekana wazi katika migongo yao, mmoja wao ni Sayyidina Ilyas ambaye ni mmoja katika mababu zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Asema wasumia fi sulbihi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam dhakara Allah ta'ala wa labba. Ilisikiwa katika mgongo wa Sayyidina Ilyas nuru ya Bwana Mtume Muhammad ikimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya walioonekana nuru ya Bwana Mtume Muhammad ikimemetuka katika nyuso zao, mmoja wapo ni babake mzazi Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Katika kisa chake yeye na mwanamke wa Kiyahudi aliyokuwa akimtaka alale naye afanye naye machafu, na yuko tayari kumlipia ngamia 100 waliotolewa kwa sababu yake. Amwambia Abdullah, njoo bwana, mimi niko tayari kulala na wewe, hata wale ngamia 100 waliochinjwa kwa sababu yako wewe, mimi niko tayari nitakupatia, niko tayari nitakupatia. Sayyidina Abdullah amwambia, amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla faastabinahu fakayfa bil amri alladhi tabghinahu yahmil karimu irdahu wa dinahu. Bimaana mimi haramu afadhali nife kuliko kufanya haramu. Lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qat. Baada ya kushikwa na baba yake mkono Sayyidina Abdul Muttalib kumpeleka katika nyumba ya Amina, kina Amina binti Wahab, ilipotimia ndoa kati ya Bwana Mtume Muhammad na Sayyida Amina, yule mwanamke akawa hana shughuli na yeye kabisa. Abdullah amuuliza, wewe ilikuwa nikipita hapa ulikuwa uko tayari kunipa mpaka ngamia 100, mbona leo kimya huniulizi tena jambo lolote? Amwambia, wakati nilipokuwa nakutaka ilikuwa nikiona mambo ya ajabu katika uso wako. Na sisi katika vitabu vyetu tulivyosoma kuna mtume wa akhiru zaman na alama zake twazijua. Sasa ilikuwa nitaka ile nuru ambayo ilikuwa iko katika uso wako iingie kwangu mimi, lakini nasikia tayari ushaoa, hiyo nuru haiko tena katika uso wako, ushaitia katika tumbo la kizazi cha Sayyida Amina binti Wahab. Fatalaqahu sulbu Abdullah faalqahu ila batniha fadhammathu ahshauha bimaunati llahi muhafadhatan ala haqqi hadhihi ad-durrati wa sawniha. Ilitanaqal nuru ya Sayyidina Rasulullah, nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama wanavyotuelezea ulama wa sira katika vitabu vao. Mmoja wao ni alimamu Ali bin Muhammad al-Habshi katika kitabu chake cha Sira Simtu Durar, asema fatanaqala dhalika an-nuru min sulbi Adama wa Nuh wa Ibrahim hatta awsalathu yadu al-ilm al-qadim ila man khassasathu bit-takrim abihi al-karim Abdullah ibn Abd al-Muttalib dhi al-qadr al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliigurisha nuru ya Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka ikafika kwa babake aliyekuwa mtukufu Abdullah, na yeye akaipokea nuru kama ile ikahifadhiwa kwake yeye katika mgongo wake. Ilipotimia ndoa kati yake yeye na Bwana Mtume na Sayyida Amina binti Wahab, ikatoka nuru kwa Abdullah ikaenda kwa Sayyida Amina. Kwa Sayyida Amina binti Wahab ndio ikawa mwisho wa ulimwengu wa al-khafa, ulimwengu wa mafito ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mundu aliqat hadhihi ad-durratu al-maknuna, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa ataka hii durra al-maknuna, hii chombo cha thamani kilichohifadhiwa toka siku hiyo, wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa sasa ataka kukileta hapa duniani, alikichagulia ni sehemu gani atakipeleka. Ala akrami an-nisa, kwa mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke mtukufu zaidi katika mji wa Makka, katika mwanamke ambaye alikuwa na nasaba mzuri zaidi kuliko wanawake wote, katika mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri kuliko wanawake wote. Sasa wewe chambua zile sifa ambazo kwamba wazitaka za mwanamke, ndizo zilizokuweko kwa Sayyida Amina binti Wahab, ndipo alipochaguliwa Bwana Mtume Muhammad pahifadhiwe. Sayyida Amina kwake yeye ndio ikawa mwisho wa alamul khafa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuwa na maandalizi ya alamu dhuhur, ulimwengu wa kudhihiri. Ikafika baada ya kupita siku na miezi mpaka kukamilisha miezi 9, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib babake alikwenda zake katika mji wa Madina kuwatembelea wajomba zake Bani Najjar, na akafariki baada ya kushika na maradhi. Mtume alayhi salatu wasalam bado yuko katika tumbo la mamake, bimaana yuwaja duniani na babake mzazi hayuko, bimaana alizaliwa alayhi salatu wasalam hali ya kuwa ni yatima, na ndio yeye mwenyewe akisema ana wakafirul yatim kahataini fil janna, mimi na atakayemlea yatima tutakuwa namna hii peponi mimi na yeye. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Alayhi afdalu salatu wassalam. As-sayyida Amina lailatal milad, mwanzo ile mimba ikawa aeleze yeye kwamba mimba hii ni ya ajabu, sijawahi kuhisi hata mara moja yale ambayo wayahisi wanawake wakati wakibeba mimba zao, si umito, mara kusikia sikia uvivu, kusikia kuumwa umwa, uzito gani, la hasha wakal, hamlan khafifan la tajidu lahu thiqala wala tashku minhu alaman wala ilala, mimba iliyokuwa nyepesi ambayo hakushtakia hata mara moja kuumwa wala kutapika wala kuchafuka na roho wala wala wala. Ilipokuwa yuko katika Lailatul Milad, asema niliwaona wanawake warefu kama mfano wa wanawake wa Bani Abdul Manaf, wamejaa ghafla katika nyumba yangu na nuru ambayo sijaionapo katika maisha yangu. Nilipowauliza nani nyinyi, wakasema mimi ni Asia binti Muzahim, na mwingine akasema ni Maryam binti Imran. Asia binti Muzahim na Maryam binti Imran, kwa ajili kadhaa ambazo kwamba ziko katika sira, ni katika jumla ya waliohudhuria wakati wa siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad, taanisan li janabiha al-mas'ud wa musharakatan laha fi hadha as-simat al-mamdud. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم له الله من الشرف بالقسمة الوافية. والحضورية katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, Asayida Asiya na Asayida Maryam al-Qidisa pamoja na hurul ain ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma kwa ajili ya kumpumbaza Asayida Amina binti Wahab asijihisi unyonge katika mimba kama ile ama katika mazazi kama yale. Waliokuwa ni wapokezi wa Bwana Mtume Muhammad ni Asayida Ash-Shafa, mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Ash-Shafa mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf asema katika usiku kama ule, baada ya kumpokea Amina binti Wahab, katika hadithi ambayo kwamba iko katika Al-Baihaqi, yule mtoto aliingia katika mikono yangu na alisujudu, na jambo la kwanza alilozungumza alisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Katika Al-Baihaqi rudi utaipata hadithi hiyo. Asema alipoingia katika mikono yangu fastahalla, akachemua. Fasami'tu qailan yaqul, mimi Ash-Shafa ambaye ni mpokezi wake nikamsikia mwenye kusema yuwasema rahimakallahu au rahimaka rabbuk, akiambiwa Mungu akurahamu, ama mwingine akimwambia akurahamu wewe mlezi wako. Sema baada ya kumtia katika nguo yule mtoto na nuru ambayo kwamba ilikuwa imeenea, ambao hakuna anayeweza kuieleza illa ni kusema vile alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, alayhi afdalu salatu wasalam. Asema baada ya kumingia katika mikono yangu na nuru ya ajabu niliyoshuhudia, kukajagiza wa kusha'riratu an yasari, na mwili wangu kusumuka upande wa kushoto, nikamkosa mtoto katika mikono yangu. Fasami'tu qailan yaqul, nikamsikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bih, umeenda naye wapi? Qala, mwenzake akawa yomjibu, ila al-mashriq, nimeenda naye upande wa mashariki. Mara hali ikarudi kisawasawa, nikampata mtoto yuko katika mikono yangu. Ikarudi tena hali kama ile, ikawa simuoni. Wa qushariratu an yamini, fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema baada ya kwamba simuoni na babaika, aina dhahabta bi, umeenda naye wapi? Qala ila al-maghrib, asema nimekwenda naye upande wa magharibi. Akaja katika mikono yangu, asema Ash-Shafa, falam yazal alhadithu ala bali hatta ibta'athahu Allah fakuntu awwala an-nasi islama. Yale ile historia, ile habari zilizotokea ikawa imebakia katika ubongo wangu mpaka alipogonga miaka 40 Muhammad ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu alipomtuma katika watu wa mwanzo mwanzo kuingia katika Uislamu, mimi Ash-Shafa ikawa ni mmoja wapo. Vipi niwe na shaka huyu ni mtume na niliyoyaona ni yale niliyoyaona wakati nilipompokea mamake alipomzaa? Mtume Muhammad agonga miaka 15, Asafiri na ammi yake Abu Talib katika jumla ya waliomlea, aenda naye katika la Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam bado ni mdogo. Babu yake Abdul Muttalib yuaenda kutoa pongezi kwa aliyetawala Yaman na Habasha kwa wakati mmoja, ambaye akiitwa Saif ibn Dhi Yazin. Aenda kumpatia congratulation kama kiongozi yeye Makka kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia umeshinda. Saif ibn Dhi Yazin amwambia, ya Abdul Muttalib, idha ulida mauludun bitihama baina katifaihi shama kanat lahu al-imama ila yawm al-qiyama. E Abdul Muttalib, wakati atakapozaliwa mtoto katika Makka, baina katifaihi shama, baina ya mafuzi yake mabega yake pana alama, kanat lahu al-imama, mtoto huyo atakuwa na uongozi ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya kiyama. Abdul Muttalib amwambia, hebu nipatie alama za huyo mtoto. Amwambia, ya Abdul Muttalib, yamutu abuhu, babake atafariki, wa yakfuluhu ummuhu wa ammuhu wa jadduhu wa ammuhu, mama babake atafariki, ataleleka katika mikono ya mamake, kisha babu yake, kisha ammi yake. Abdul Muttalib amwambia, hebu zidi kunielezea idhah. Amwambia, ya Abdul Muttalib, wal baitu dhi tanab wal alamatu wan nusab, innaka ya Abdul Muttalib lajadduhu bila kadhib. Amwambia, wewe Abdul Muttalib, ninavyokuona wewe babu yake, na lau si wewe ukuwa hapa mimi nisingelieleza haya, kwa sababu haya sisi tunao katika vitabu vyetu ambavyo tumevihifadhi, hakuna mtu anayejua habari hiyo isipokuwa ni sisi. An-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Qur'ani yatuambia mtume mtukufu wa daraja ambaye wampata sifa zake zimeandikwa kwa wao katika Taurati na Injili. Habari za bwana Mtume Muhammad ni kubwa, na hakuna usiku ambao Muislamu atakiwa au shashie au furahikie kwa ile itikadi yako inayokutuma. Tulitoa mfano jana kwamba wewe una matatizo, una madeni ya milioni 100, nkaja nikakushika mkono nikakupeleka kwa dokta, bwana dokta huyu mtizame. Dokta akamwambia, bwana una matatizo gani? Ah, mimi nina matatizo, nadaiwa deni langu. Deni yako how much udaiwa? Shilingi ngapi udaiwa? 100 million. Okay. Kwa hivyo nikupatie 100 million utalipa madeni yako? Nitalipa madeni yangu. Basi mimi nitakupatia 200 million. 100 million nenda ukakomboe madeni yako, 100 million utaanza maisha yako. Wacha yule aliyekufadhili moja kwa moja, mimi ambaye nimekuwa ni wasita wa kukupeleka utanisahau? Asiyekumbuka fadhila la yaarifu alfadla, yani hajui fadhila isipokuwa yule mwenye fadhila aliyetujulisha Lailatul Qadri khairun min alf shahrin nani? Muhammad ibn Abdullah, aliyetujulisha al-ashr al-awakhir min Ramadhan afdaliyatahu, ubora wake nani? Muhammad ibn Abdullah, aliyetujulisha kwamba kuna Allahu Akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nani? Sasa vipi leo usiku wake upite tu hivi hivi? Lakini kuna ikhtilafu kwamba si usiku ule wa mwezi 12. Wewe una itikadi ya usiku gani? Mimi siwezi kukulemea wapi, lakini sura hakika kwamba mtume alizaliwa. Basi wewe chagua katika siku yoyote unayoitaka uiadhimishe siku kama ile, ukumbuke neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biikthari salati wa salamu alayhi, kwa kumswalia mno bwana Mtume Muhammad, kwa kutoa sadaka, kwa kuwafurahisha watu wa majumbani. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri katika watoto ambaye walizaliwa katika tabi'in, alinyonya katika kifua cha Ummu Salama, mke wa bwana Mtume Muhammad. Katika baadhi ya maneno yake aliyozungumza asema, lau Mwenyezi Mungu ataniruzuku mfano wa jabali la Uhud dhahabu, basi la anfaqtu kullaha fi maulidi Rasulillah, nitatoa jabali la Uhud dhahabu yote kwa ajili ya kusherehekea tu mazazi ya bwana Mtume Muhammad, kwa sababu laula Muhammad mimi nisingelimjua Mola wangu. Mwenyezi Mungu atupatie baraka za bwana Mtume Muhammad, atuwezeshe kuweza kuadhimisha usiku kama hono, azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa bwana Mtume Muhammad, na awatanganye katika swala na salamu hizo ali zake na masahaba zake, na atutie katika baraka ya swala na salamu kama hizo, iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, iwe ni sababu ya kustiriwa aibu zetu, iwe ni sababu ya kurehemewa maiti zetu, iwe ni sababu na baraka ya kupatiwa shifa wagonjwa wetu, iwe ni sababu na baraka na neema ya kufungukiwa katika mambo yetu. Hajatan fi nafsi ya Rab faqdhiha ya khaira qadhi wa arih sirri wa qalbi min ladaha wa shiwadhi fi sururin wa huburin wa idha ma kunta radhi falhana walbastu hali wa shi'ari wa jithari qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari wa sallallahu ala khairi alkhiyar sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'ami Allah wa ifdali wal afwa minkum.